Wakafukia ile mawazo ya Ibrahim, wakafukia ile urithi wa Isaka. Walipofukia wao wenyewe hawatumii na wale wenyeji hawatumii. Kwa hiyo maana tena unaweza kufanya huko, wewe mwenyewe utumii, naye mwenyewe afanyaje? Hatumii. Akafukia. Kinachotokea baada ya kufukia sasa, Isaka alipopanda mbegu, Mungu akamkumbusha, akamwambia hapa hapa chimba visima. Akachimbua kisima cha kwanza, maji yakatoka. Wakaanza kugombania, ni yetu, ni yetu. Wakati walikuwa wamefukia, ni yetu, ni yetu. Akamwambia endeleeni. Tunaenda, akawaachia. Akachimbua kingine tena. Hichi bana ni chetu na chenyewe. Ni yetu. Akamwambia endeleeni. Haya, akachimbua cha tatu. Akasema hii sasa tugombanie kwa sababu ni aibu yetu. Akasema Bwana ametufanyia nafasi sasa, wakastawi kupitia hiyo. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Yaani toka hapo Isaka njaa haikuwepo tena. Sema amina. Sisi mlango wako ina vita. Usione mlango Mungu amekufungulia ukaone ni rahisi kupita rahisi. Sio rahisi. Sababu lazima inuke kila kitu. Utasemwa, utatukanwa, utaweka upinzani, utaweka upinzani pale, utaweka pale upinzani, utapigwa vita, utasema vibaya, utadhoofishwa, utafanyika vile, wasema asubuhi, waseme jioni, waseme usiku manane, lakini watalala. Wewe inuka, sema nafuatilia baraka zangu, nang'ang'ania mpaka itokee maji. Hii kisima lazima itoe maji. Sema lazima itoe maji hii kisima. Biashara lazima ikue. Fanya hivi, sema biashara lazima ikue. Lazima nistawi, lazima nienee, lazima nienee, lazima nienee. Haleluya. Sasa mtu akipata hasara siku mbili siku tatu, naacha hii biashara. Mungu yake imenipa hasara siku hizi. Huwa hasara ni sehemu ya faida. Kama najua hicho kitu. Kwa biashara najua hiyo kitu. Ukiogopa hasara kwenye biashara usifanye biashara. Hasara ni sehemu ya biashara. Watu wanaofundisha wanaojifunza biashara. Hasara ni sehemu ya nini? Ya biashara. Na ni sehemu ya faida. Sababu unaweza ukapiga faida, ukapiga hasara hata miaka 2. Hasara tu. Haina unatengeneza faida ya miaka 100 ya milele. Unakuta mtu anacheza tu hapo, chini anacheza hapo katikati. Hasara hii inapigwa na unainuka tena. Unapigwa unainuka tena. Unapigwa kabisa ukaenda kausha mzima, unachimba tena. Unakausha unakwenda tena. Unakwenda tena. Unakwenda tena. Mpaka nasema kiganisi pale kiganisi hichi unang'ang'ania mpaka Bwana anasema hatugombani tena. Endelea Bwana kustawi, maana hatukuwezi tena. Sema amina. Lakini mtu akipata hasara kidogo naacha biashara, acha ikaze. Na hasira unasema unamwachia nani? Ni mlango wako. Ni mlango wako. Sema ni mlango wangu. Fanya hivi. Sema kabisa, sema ni mlango wangu wa kutokea. Haondoki mtu hapa. Sema haondoki mtu hapa. Sema amen. Sehemu yenye baraka zako ina vita. Daima usione sehemu ya kutokea kama ambavyo unakutana na vita. Sawa, kama unafanya biashara, unakutana kwa yaani unakutana na vita yote. Unafanya kazi, unakutana na vita yote, bado hujakutana, hujapata mlango wako vizuri. Bado. Ukiona hakuna anayekupiga vita, wewe unapiga tu chengelele, tamarare, bado mlango bado. Bado mlango wa kufaa, bado. Ukiona unafanya hiki inakwenda chengelele, bado mlango wa kufaa bado. Ingia kwenye mlango wa kufaa, utaona upinzani inainuka wasiwasi. Ukiona sasa unasema asante Mungu, maana hapo ndio mlango wako. Yaani sasa hapo vaa silaha zote za rohoni, vaa zote za rohoni, jivike mamlaka, jivike nguvu, jivike uzito, jivike utukufu. Ambie Mungu nitie nguvu hapa, napigania mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Watapigana mimi lakini watanishinda. Watashindana lakini watanishinda. Bali mkono wa Bwana yuko juu yangu. Hata wakipiga vita asubuhi, mchana na usiku, lakini mkono wa Bwana utanivusha saa moja. Haleluya! Sema nitaenda tena. Sema nitaenda tena. Haleluya. Sijamsikia mtu anasema niko tayari kwenda viwango vingine. Sijasikia. Wakati nataka kwenda viwango vingine. Isaka hakukata tamaa. Akishiba kwanza mkomani akasema wacha nihame katika nchi. Hame akamwambia hapa hapa utastawi. Hapo katikati yao. Angalia, Isaka alifanikiwa mpaka akamwonea wivu. Wakamhusudu. Wakasema huyu jamaa amekuwa tajiri kuliko sisi, amekuwa na uzito zaidi kuliko sisi, tutamfukuza. Wakashindwa kumfukuza kwa sababu yeye Isaka alikuwa ameenea sana na amestawi sana. Sema amina. Wazee waliokuloga mwaka huu watakuona ukistawi sana mpaka waseme imekuwaje?
Uovu uliokataa uovu, lakini baraka zako ng'ang'ania, chimba tena, fanya tena ingine. Unaona pale endelea kuweka tu. Wewe fanya biashara, weka biashara nyingine tena. Ile mara inasema vizuri, weka nyingine tena. Ile wamepiga uchawi, weka nyingine tena. Mpaka aseme mbona kata tamaa, weka nyingine tena. Nenda tena mahali, weka nyingine tena. Mpaka aseme imekuwaje, weka nyingine tena, weka na nyingine tena. Mpaka aseme hapa hivi hatuwezi tena. Maana yake mtu ameamua. Maana tucheki jamani, sema nimeamua. Haleluya. Fanya mkono namna hii, sema nimeamua. Nitakwenda viwango vingine.
Nimeamua.
Mlango wako unapokanyaga ni kwako. Sikiliza, nimekwambia jinsi ya kwamba alipokuwa anaiombea udongo, ulichokuwa unaiombea upate wazo lako. Ile wazo lako ndio mamlaka yako. Ile wazo lako uliopata ndio sehemu ya kutokea. Kuna watu wanafikiri labda Mungu akampa pesa, Mungu akupa pesa, nakupa wazo. Nimeshakwambia kila siku, Mungu anakupa wazo. Sababu wazo ni mbegu ya Mungu. Na ndio Mungu anapitisha baraka kwenye ile wazo. Isaka alikuwa anataka kukimbia kama wengine. Aliona nchi imeingiwa na njaa, akatamani kukimbia.